Mimi naitwa Mwalimu Joseph Kamwenda, nipo nanyi katika kipindi cha hisabati. Katika kipindi chetu cha leo cha hisabati tutaangalia kujumlisha. Tutaangalia kujumlisha kwa njia ya usawa. Tuje kuangalia kujumlisha namba mzima kwa njia ya usawa. Tunayo mifano yetu hapa. Kwa mfano tunayo mfano wetu wa kwanza unasema 15,824 tukijumulisha na 14,153. Tumeambiwa tujumlishe hiyo namba, tuone tutapata ngapi. Tunaposema kujumlisha maana yake ni kuongeza. Kujumlisha maana yake ni kuongeza. Tunapojumlisha tunaanza zile namba zilizopo katika kundi la mamoja. Kwa maana hiyo tutachukua zile namba zilizopo katika makundi, tutachukua zile namba zilizopo katika mamoja, tutaanza kuzijumlisha. Tukimaliza namba zilizopo katika mamoja, tutakuja kuangalia zilizopo katika makumi. Tukimaliza namba zilizopo katika makumi, tutakuja kuangalia namba zilizopo, tutakuja kujumlisha namba zilizopo katika mamia. Tukimaliza katika mamia, tutakuja kujumlisha namba zilizopo katika maelfu, na baada ya hapo tutakuja kujumlisha zile namba zilizopo katika makumi elfu. Kwa hiyo katika mfano wetu wa kwanza, katika namba yetu hii 15,824, katika mamoja kuna 4. 4 hii tutakuja kujumlisha, tutachukua 4 kujumlisha 3 sawa sawa na ngapi? 4 tukiongeza na 3 tunapata 7. Una vitu vinne, ukiongeza na vitu vitatu utapata jumla ya vitu 7. Kwa hiyo tutakuja tutaandika 7 yetu hapa. Tumeandika 7 yetu pale, kwa maana kwamba tumechukua 4 kuongeza 3 tumepata 7. Baada ya hapo tunachukua namba inayofuata iliyopo katika makumi. Kwa hiyo katika makumi hapa tuna 2 na katika makumi hapa tuna 5. Hivyo tutachukua 2 kujumlisha na 5. Tunaposema 2 kujumlisha 5 ni sawasawa kusema 2 kuongeza 5. Ukichukua maembe mawili ukayaweka, ukachukua na maembe mengine matano ukaweka pamoja, jumla utakuwa na maembe mangapi? Jumla utakuwa na maembe 7. Hivyo 2 kujumlisha 5 sawasawa na 7. Hivyo utakuja tutaandika hapa 7 yetu. 2 kujumlisha 5 sawasawa na 7. Tunaandika pale 7. Baada ya hapo tunaangalia namba zilizopo katika mamia. Katika namba yetu hii mamia ni 8 na hapa mamia ni 1. Hivyo tutachukua 8 kujumlisha na 1. 8 tukiongeza na 1 tunapata 9. Tunakuja tunaandika hapa 9. 8 ongeza 1 sawasawa na 9. Baada ya hapo tunakuja kuangalia kundi linalofuata la maelfu. Katika maelfu hapa tunayo 5 na hapa tunayo 4. Hivyo tutachukua 5 kujumlisha 4. 5 tukijumlisha na 4 tunapata 9. 5 kujumlisha 4 sawasawa na 9. Tutakuja tutaandika hapa 9. Tukishaandika pale 9 yetu tutakuja kuchukua namba zilizopo katika makumi elfu. Katika makumi elfu hapa tunayo 1 na hapa tunayo 1. 1 kujumlisha 1 sawasawa na 2. 1 kujumlisha 1 sawasawa na 2. Hiyo jibu letu litakuwa sawasawa na 29,977. Jibu letu tukichukua 15,824 tukiongeza na 14,153 sawasawa tutapata 29,977. Baada ya kuangalia mfano wetu wa kwanza, tuje kuangalia mfano wetu wa pili. Mfano wetu wa pili tunayo 26,000 tuje kujumlisha na 70,000. Bado hapa tunakuja tunachukua zile namba zilizopo katika makundi yanayofanana. Hapa katika mamoja pana 0 na hapa katika mamoja pana 0. Hivyo 0 ongeza 0 sawasawa na 0. Tutakuja tutaandika hapa 0. Tutakuja katika makumi hapa tunayo 0 na pale tunayo 0. Hivyo 0 tukiongeza na 0 tunapata 0. Tunakuja tunaandika hapa 0 yetu. 0 ongeza 0 sawa sawa na 0. Baada ya hapo tunaangalia katika mamia. Katika mamia hapa tunayo 0 na katika mamia hapa tunayo 0. Hivyo tutachukua 0 Kujumlisha sifuri. Sifuri kujumlisha sifuri sawasawa na sifuri. Tutakuja tutaandika hapa sifuri yetu. Sifuri ongeza sifuri sawasawa na sifuri. Baada ya hapo tutachukua namba inayofuata. Namba inayofuata kwa hapa ni 6 na hapa namba inayofuata ni 0. Hivyo tutachukua 6 kujumlisha 0. Maana yake ni kwamba 6 ongeza 0. 6 tukiongeza 0 tunapata 6. Tutakuja tutaandika hapa 6. 6 ongeza 0 sawasawa na 6. Baada ya hapo tutachukua namba inayofuata ambayo hapa pana 2 na hapa pana 7. 2 ongeza na 7. Hivyo 2 ongeza 7 sawasawa na 9. Tutakuja tutaandika hapa 9 yetu. Hivyo jibu letu litakuwa 96,000. Kumbe tukichukua 26,000 tukija kujumlisha na 70,000 jibu letu litakuwa sawasawa na 96,000. Hivyo ndivyo, hilo ndilo jibu letu kwa hapa. Huo ni mfano wetu namba 2. Baada ya kuangalia mfano namba 2, tuje kuangalia mfano unaofuata. Mfano unaofuata tunayo 35,005 tuje kuongeza au tuje kujumlisha na 10,112. Hii 5 ipo katika mamoja. 5 ipo katika kundi la mamoja. Na hii 2 ipo katika kundi la mamoja. Hivyo tutachukua 5 kujumlisha 2. 5 kujumlisha 2 sawasawa na 7. Tutakuja tutaandika hapa 7. 5 kujumlisha 2 sawasawa na 7. Baada ya hapo tutachukua namba inayofuata au tarakimu inayofuata. Tarakimu inayofuata kwa hapa ni 0 na tarakimu inayofuata kwa hapa ni 1. Hivyo tutachukua 0 kuongeza na 1. 0 ongeza 1 sawasawa na 1. Tutakuja tutaandika hapa 1. 0 ongeza 1 sawasawa na 1. Tutaandika pale 1. Baada ya hapo tutachukua namba tarakimu inayofuata ipo katika kundi la mamia. Hapa mamia yetu ni 0 na hapa mamia yetu ni 1. Hivyo tutachukua 0 kuongeza na 1. 0 tukijumlisha na 1 sawasawa na 1. 0 ongeza 1 sawasawa na 1. Baada ya hapo tuje kuangalia tarakimu inayofuata. Tarakimu inayofuata kwa hapa ni 5 na hapa tarakimu inayofuata ni 0. Hivyo tutachukua 5 kujumlisha 0. Sawa sawa kusema kwamba 5 kuongeza na hakuna kitu. 5 tukiongeza 0 sawa sawa na 5. Hapa tutakuja tutaandika 5. Baada ya hapo tunayo namba iliyobakia pale ambayo ni 3 na hapa ni 1. Hivyo tutachukua 3 kujumlisha 1 sawa sawa na 4. Tutakuja tutaandika hapa 4 yetu. Hivyo hili ndilo jibu letu. Tukichukua 35,005 kujumlisha 10,112, jibu letu sawa sawa na 45,117. Baada ya kuangalia mfano huo, tuje kuangalia mfano unaofuata. Mfano unaofuata tunayo 65,207 kujumlisha 34,793. 65,207 kujumlisha 34,793. Bado kanuni yetu ya kujumlisha ipo vile vile. Tunachukua namba zilizopo katika makundi yanayofanana. Tutaanza kuchukua namba zilizopo katika mamoja, tutakuja katika makumi, mamia, maelfu na makumi elfu. Hivyo hapa tutachukua namba iliyopo katika mamoja ni 7, 7 kuongeza na 3. Tuna vitu 7, tukiongezewa na vitu vitatu, jumla tutakuwa na vitu vingapi? Tunayo maembe 7, tukaongezewa na maembe matatu, jumla sasa tutakuwa na maembe mangapi? Jumla tutakuwa na maembe 10. Hivyo tutaandika hapa 0, hatutaandika 10 kama hivi, hapana. Tutaandika kwanza 0, tutashika 1. Tutaandika 0, tutatoka na 1. Tutakuja tutachukua 0 Kujumlisha 9. 0 kujumlisha 9 sawa sawa na ngapi? 0 kujumlisha 9 sawa sawa na 9. 9 kuongeza moja yetu hii ambayo tuliishika hapa, baada ya kujumlisha 7 ongeza 3, tukapata 10, tukaandika 0, tukashika 1. Na hapa tuna 0 kuongeza 9, tunayo 0 kuongeza 9 ni 9, ukiongeza na 1 jumla ni 10. Hivyo tutaandika tena 0, tutashika 1. Hapa tunayo 2. 2 kuongeza 7 sawa sawa na 2 kuongeza 7 sawa sawa na 9. 9 kuongeza na moja yetu hii sawa sawa na 10. Tutaandika 0, tutashika 1. Hapa tunayo 5. 5 kuongeza 4 sawa sawa na ngapi? 5 kuongeza 4 sawa sawa na 9. 9 ongeza 1 sawa sawa na 10. Tutaandika 0, tutashika 1. Hapa tunayo 6. 6 ongeza 3. 6 tukiongeza na 3 tunapata 9. 9 ongeza 1 sawa sawa na 10. Hivyo jibu letu litakuwa sawa sawa na 100,000. Kumbe 65,207 kujumlisha 34,793 sawa sawa na 100,000. Hili ndilo jibu letu kwa hapa. Bado tunao mfano mwingine, tuje kuangalia mfano mwingine. Tunayo 15,824 kujumlisha 16,753 sawa sawa na ngapi? 15,824 kujumlisha 16,753. Bado mfumo wetu au kanuni yetu ya kujumlisha inabaki kuwa vile vile kwa kuanza na namba zilizopo katika mamoja. Kwa hiyo hapa tuna 4 kujumlisha 3. 4 tukiongeza na 3 jumla ni ngapi? 4 kujumlisha 3 sawa sawa na 7. Tunakuja tunaandika hapa 7 yetu. Hapa tunayo 2 na hapa tunayo 5. Kwa hiyo 2 kujumlisha 5. 2 kujumlisha 5 sawa sawa na ngapi? Una vitu viwili ukaja kuongezewa na vitu vitano. Jumla ngapi? 2 kuongeza 5 sawa sawa na 7. Tutaandika hapa 7 yetu. 2 kuongeza na 5 sawa sawa na 7. Hapa katika mamia tunayo 8 na hapa katika mamia tunayo 7. Hivyo tutachukua 8 kujumlisha na 7. 8 ongeza 7 sawa sawa na 15. Tutaandika 5, tutashika 1. Tutashika 1. Tutaandika 5, tutashika 1. Tutachukua namba inayofuata ni 5 na huku namba inayofuata ni 6. Hii 5 ipo katika maelfu na hii 6 ipo katika maelfu. Tutachukua 5 moja yetu tuyoshika hapa, baada ya kujumlisha hii na hii tutakuja kuongeza hapa. Jumla sasa hapa tutakuwa na 6. Baada ya kuongeza hii moja yetu hapa, tukija kuongeza hapa tutakuwa na 6. Hivyo tutachukua 6 kujumlisha 6. Baada ya kuwa 5 tukiongeza na hii moja itakuwa 6. Kwa hiyo itakuwa 6 kujumlisha 6. 6 ongeza 6 sawa sawa na 12. Tutaandika hapa 2, tutashika 1. Tutaandika 2, tutashika 1. Hapa tuna 1, 1 tukiongeza na moja yetu pale itakuwa 2. 2 kuongeza na 1 sawa sawa na ngapi? 2 ongeza 1 sawa sawa na 3. Tutakuja tutaandika 3 hapa. Kumbe 15,824 kujumlisha 16,753 tunapata 32,577. Hivyo ndivyo tunavyoweza kufanya hesabu za kujumlisha kwa njia ya wima.
Tumeweza kuangalia au kujifunza kujumlisha kwa njia ya usawa na kujumlisha kwa njia ya wima. Sasa tuje kuangalia kujumlisha mafumbo. Hapa tunalo swali letu hili ambalo limesema kiwanda cha nguo huzalisha vitenge doti 32,500, kanga doti 21,250 na vikoi doti 18,900 kwa siku. Je, kiwanda hicho huzalisha doti ngapi za nguo kwa siku? Unapopata hesabu kama hii, ameuliza hapa, tumeulizwa je, kiwanda hicho huzalisha doti ngapi za nguo kwa siku? Kwanza kuna vitenge doti 32,500, kanga doti 21,250 na vikoi doti 18,900. Je, kiwanda hicho huzalisha doti ngapi za nguo kwa siku? Maana yake hapo ni kwamba tutachukua vitenge kujumlisha doti za kanga zinazozalishwa kiwandani hapo na kujumlisha doti za vikoi zinazozalishwa kiwandani hapo kwa siku. Tukishajumlisha hizo, tutajua kiwanda hicho kinazalisha doti ngapi za nguo kwa siku. Hivyo tunapopata hesabu kama hiyo, unaweza ukachagua njia yoyote ambayo utakuwa unaiona rahisi. Hapa tunaweza tukajumlisha hiyo kwa njia ya wima au kwa njia ya usawa. Hapa tuangalie kwa njia ya usawa. Tunayo doti 32,500 hizo za vitenge kujumlisha doti za kanga ambazo ni 21,250. 21,250 kujumlisha doti za vikoi 18,900 sawa sawa na ngapi? Tutaanza kuchukua namba zilizopo katika makundi yanayofanana. Hapa tutachukua kwanza zile namba zilizopo katika mamoja, makundi ya mamoja. Katika mamoja hapa tunayo sifuri, hapa tunayo sifuri na hapa tunayo sifuri. Hivyo tutachukua sifuri kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri, jumla tunapata sifuri. Tutaandika hapa sifuri yetu. Baada ya hapo tutakuja katika makumi. Hapa katika makumi tunayo sifuri, hapa katika makumi tunayo tano na hapa katika makumi tunayo sifuri. Hivyo tutachukua sifuri kujumlisha tano kujumlisha sifuri. Sifuri tukijumlisha na tano tunapata tano. Tano tukijumlisha na sifuri tunapata tano. Hivyo hapa tutakuja kuandika tano. Baada ya hapo tutaangalia namba zilizopo katika mamia. Hivyo tutachukua tano ipo katika mamia. Tano kujumlisha mbili kujumlisha tisa. Tano kujumlisha mbili sawa sawa na saba. Ukiwa na maembe matano ukaongezewa maembe mawili, jumla sasa utakuwa na maembe saba. Saba kujumlisha tisa sawa sawa na 16. Tutaandika sita, tutashika moja. Moja yetu tutakuja kuongeza hapa. Tukiongeza hapa sasa tutakuwa na tatu. Tatu ongeza moja sawa sawa na ngapi? Tatu tukiongeza moja sawa sawa na nne. Nne tukiongeza na nane sawa sawa na ngapi? Nne tukiongeza na nane tunapata 12. Tutaandika mbili, tutashika moja. Moja tutakuja kuongezea hapa. Tukiongezea hapa moja tutapata nne. Nne kuongeza mbili sawa sawa na sita. Sita tukiongeza na moja sawa sawa na saba. Hivyo tutakuja hapa tutaandika saba yetu. Kumbe kiwanda hicho hapa tulipoulizwa, je, kiwanda hicho huzalisha doti ngapi za nguo kwa siku? Kiwanda hicho huzalisha doti 72,650 za nguo kwa siku. Kwa hiyo tunasema kiwanda hicho huzalisha doti 72,650 kwa siku. Kwa hiyo kiwanda hicho kinazalisha doti zipatazo 72,650 za nguo kwa siku. Hivyo ndivyo tunavyoweza kufanya hizo hesabu zetu. Baada ya kuangalia mfano huu, tuje kuangalia mfano mwingine. Mfano wetu mwingine unasema kwamba mfano wetu mwingine hapa unasema katika mbuga moja ya wanyama kuna pundamilia 23,202, twiga 11,214 na nyumbu 45,987. Tafuta jumla ya wanyama hao. Tafuta jumla ya wanyama hao. Tunaposema jumla, jumla maana yake ni jumlisha. Jumla maana yake ni jumlisha. Hivyo hapa tunatakiwa tujumlishe idadi yote ya wanyama waliopo katika hiyo mbuga ili tuweze kupata jumla ya wanyama waliopo katika hiyo mbuga. Hapa tutafanya kama ifuatavyo. Tutachukua idadi ya pundamilia ambayo ni 23,202, idadi ya twiga ambayo ni 11,214 na idadi ya nyumbu ambayo ni 45,987. Tutachukua 23,202 tutajumlisha 11,214, tutajumlisha tena 45,987. Unapopewa hesabu kama hiyo unaweza kufanya kama hivi. Kwa hiyo hapa tumechukua idadi ya pundamilia ambayo ni hii hapa, tukaja kujumlisha na idadi ya twiga ambayo ni hii hapa, na tukaja kujumlisha na idadi ya nyumbu ambayo ni hii hapa. Hivyo hapa tutachukua ile namba iliyopo, tutaanza kujumlisha katika namba zilizopo katika makundi yanayofanana. Tutaanza na mamoja. Katika mamoja yetu hapa tunayo 2, tutajumlisha na 4. Hapa katika mamoja tunayo 4. Kwa hiyo tutachukua 2 kujumlisha 4. 2 tukijumlisha na 4 tunapata 6. 2 kujumlisha 4 sawa sawa na 6. 6 kujumlisha 7. 6 kujumlisha 7 sawa sawa na 13. Tutaandika 3, tutashika 1. Tutaandika 3, tutashika 1. Moja yetu tunaandika hapa ili tusisahau. Baada ya hapo tutachukua 0 kujumlisha 1. 0 kujumlisha 1 sawa sawa na 1. 1 kujumlisha 8 sawa sawa na 9. 9 kujumlisha moja yetu tunayoandika hapa sawa sawa na ngapi? 9 kujumlisha 1 sawa sawa na 10. Tutaiandika 0, tutashika 1. Kwa hiyo tutaendelea kuiandika hapa moja yetu. Baada ya hapo tutakuja kujumlisha makundi yanayofanana, kundi linalofuata ambayo ni mamia. Hapa katika mamia tunayo 2 na hapa katika mamia tunayo 2. Hivyo tutachukua 2 kujumlisha 2. 2 kujumlisha 2 sawa sawa na 4. 4 kujumlisha 9. 4 kujumlisha 9 sawa sawa na 13. 13 kujumlisha 1. 13 kujumlisha 1 sawa sawa na 14. Tutaandika 4, tutashika 1. Tutaandika 4, tutashika 1. Baada ya hapo tunakuja tunachukua 3. 3 ipo katika maelfu. Maelfu hapa tunayo 3. 3 kujumlisha 1. Na hii 1 ipo katika maelfu. Hivyo tutachukua 3 kuongeza na 1 itakuwa 4. 3 ongeza 1 sawa sawa na 4. Kwa hiyo tutachukua 4. 4 kujumlisha na 5. 4 kujumlisha 5 sawa sawa na 9. 9 kuongeza na 1 itakuwa ngapi? 9 tukiongeza na 1 itakuwa 10. Tutaandika 0, tutaendelea kushika moja yetu pale. Tutakuja kuchukua namba inayofuata ambayo ni 2. 2 kujumlisha 1. 2 kujumlisha 1 sawa sawa na 3. 3 kujumlisha 4. 3 tukijumlisha na 4 tunapata 7. 7 kujumlisha na 1 hapa. 7 tukijumlisha na 1 inakuwa 8. Hivyo tutakuja kuandika hapa 8 yetu. Kwa hiyo Jibu letu litakuwa 80,403. Hapa tumeambiwa tafuta jumla ya wanyama hao. Tutafute jumla ya wanyama watakao kuwepo katika hiyo mbuga. Hivyo jumla ya wanyama waliopo katika hiyo mbuga ni 80,403. Tutaandika hapa jumla ya wanyama hao ni 80,403. 80,403. Kwa hili litakuwa jibu letu. Hili litakuwa jibu letu. Mpaka kufikia hapo tumeweza kujifunza namna ya kujumlisha kwa njia mbalimbali kama vile kujumlisha kwa njia ya wima na kujumlisha kwa njia ya usawa. Kabla ya kumaliza kipindi chetu, niwaachieni kazi ya kufanya nyumbani. Ukiwa nyumbani, chukua daftari ujaribu kufanya maswali yafuatayo. Hili ndilo zoezi letu, usikose kufanya zoezi letu. Kuna swali la kwanza hapa ambalo linasema 11,498 kujumlisha 15,678. Utalifanya hapa. Swali la pili linasema 39,899 kujumlisha 56,710, na yenyewe inabidi ulifanye. Hizi uzifanye katika njia ya usawa na hizi uzifanye katika njia ya wima. Na swali letu hili ambalo ni la mafumbo utalifanya kati ya njia hizi, utafanya kwa kutumia njia ya wima na njia ya usawa. Mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Usikose kipindi kijacho. Bye bye.